Salijifanya ndo anayua maswali. Kumbe tuko vamingi. Ndamulogota hapa. Ndamulogota hapa. Sasa hapa kwenu amkwaki na bakomedie.
Kwanza unauliza kama tuko na bakomedie, lakini unaulizia hilo swali mkiwanda cha comedy. Kwa hapa ndo kona bakomedie.
Manake hapa njo kwabo ndo kushina. Ah, mamujiachache chini.
Na nikuthibitishie tu kwamba ukipiga comedy popote, kama hujapiga na watu kolabo wa comedy wa London, bado hujafika. Ili upige comedy na ionekane mulimwengu, lazima upitie London. Ndio maana nimesema kwamba hapa ndo kuko kiwanda cha comedy.
Manake ndo chimbuko yao.
Ndo chimbuko.
Nilitaka nijue jina ya bibi yako wa kwanza.
Moise Chombo anaulizia jina la sheri wangu wa kwanza. Kwa bahati mbaya sijaoa bado. Yes.
Maana ule wa kubadada neema hii kitu hiki. Mnaona? Jamaa mnaona jinsi kapendeza. Hapa mwanze kujiandikisha mapema dada yetu. Mtu huyo hapa mwanze kujiandikisha mapema. Niko na swali lingine nitaka kukuswalika. Utanisamee, napenda kukuswalika sana maswali. Unapendaga kufete uende na dada mweupe, mwembamba, wali gani watai, mfupi, wanani mwenye unajisikiaka unjo ndeze enda naye kufete?
Ya, kwa bahati nzuri mimi ni kijana ambaye nililelewa katika mazingira ya kimungu sana. Kwa ninaamini kufanya tendo la ndoa kabla ndoa yenyewe ni dhambi. Kwa uasherati ni dhambi. Na kwa maana hiyo ni vigumu sana kuniona mimi ninaongea na mwanamke na wakati wangu wa kuoa bado. Kwa hilo swali nimelipenda sana, lakini nataka tu nikuweke wazi kwamba huwa sijihusishi katika masuala ya wanawake kwa sababu ninaamini kwamba wakati wangu bado. Na nikuhakikishie tu kwamba wakati wangu ukifika, Moise Chombo utaalikwa, utakuja na utadumbuiza kwenye sherehe yangu. Kwa sasa bado.
Huyu ndo leo Filipo wa Biblia. Ati asikia bibi ya Filipo, niambie kwa ulisikia bibi ya Filipo. Bibi ya Mathayo tunamuyua, bibi ya Marko tunamuyua. Bibi ya Filipo tuyamusikiaga. Na yeye anasema sena yeye ni vile vile. Hautamwona mwanamke, hatuyui. Kila mtu na msimamo wake, hatuwezi kumupinga. Asikia kila mtu na msimamo wake. Lakini swali lingine ya nyongezo. Mwanamke wa aina gani anakushitulaka munjio uko unatembea hivi paka unageuka na wewe, unaangalia. Sasa jinsi na sio unaangalia kwa sababu Mbona niko sasa nilikimbilia kuoa banduku. Wa aina gani njo mkipishana munjie kwa msoko kwa magazi unaweza ukageuza kichwa?
Ndiyo, nashukuru. Kwanza ninaamini kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa naamini kwamba mwanamke pekee atakayenistua ni yule ambaye ameumbwa kwa ajili yangu. Mungu amemuweka sehemu kwa ajili yangu. Kwa muda huu sijakutana naye bado.
Maana tukukazie liombi tuite baombaji. Juu miaka yenyewe unafikisha utaniambia sasa yaona. Badada biko banajichora hapa, biko banakamata masaka mia madeni juu bapendeze tu baone kata pata wayambo. Dada nikuulize. Maperiki ya madeni aone tu kata pata, Mafuta ya madeni dada hangara aone tu kama atapata wayambo. Sasa ukiniambia muhimu Ulaya, wewe kuna chunga wako wateremushwe. Maana yake sasa hautokuhamishia Australia, Kanada iko saa hakuna. Unasema
Hapana, sio kwamba so unajua wanawake kila leo wanazaliwa na kuzaliwi mbaya. Kila anayezaliwa ni mzuri. Yes, na kila anayezaliwa anazaliwa kwa sababu ya mtu mmoja. Na hata mimi pia nilizaliwa kwa sababu ya mwanamke mmoja, na huyu kuna mwanamke mwingine mmoja tu ambaye amezaliwa kwa ajili yangu. So yawezekana huyo ndo Bwana hajanikutanisha naye. Na ni kwa sababu labda wakati wangu pia haujafika, lakini wakati ukifika naamini Mungu atanikutanisha na huyo mwanamke na mapenzi yake yatafanyika, lakini kwa wakati huu bado. Msininukuu vibaya, sisemi kwamba Kanada kuna wanawake wazuri. Kwamba kwanza Kanada kuna wanawake wazuri sana, warembo, wanajua kujitengeneza, wana tabia nzuri, wapo Wakristo. Yes, lakini tu ni kile. So unajua kila kitu lazima una kibali cha Mwenyezi Mungu. Ukifanya kitu kabla ya kibali, hapo ndo pale tunapokosea. Kwa wakati wangu ukifika, kile kibali nikiona kwamba kibali, wakati wa kibali, kibali changu kimefika, lazima.
unaweza taja jina ya hii TV mara tatu?
Grand Bwisengo TV, Grand Bwisengo TV, Grand Bwisengo TV. Tukiwa na journalist wa Grand Bwisengo TV Moise Chombo.
Kazi yote tunaiweza si. Basi unaanza mimi kukuwa journalist haiko ajabu.
Si ni njia ya kutangaza habari. Bie tunafanyaka sivyo hivyo. Vinapita kwa microphone kunini. Ya msubscribe sana hii nani. Inafaa mavipindi ya mingi, mavipindi ya bajene. Unaweza kuyo kuna kipindi yenyewe unataka emission. Oui, unaweza kuwa na témoignage. Utakuya hapa, batakupatia programme, unafanya emission, unaweza kuwa baraka kwa wengine kesho. Unaweza kuwa msaada kwa wengine, ushuhuda yako inaweza ikasaidia watu wengine, inaweza katia moyo watu wengine. Ba mama muko na mashauri, ba mama. Mshapitia mubya mingi ba mama yetu, mukuya hapa. Pana experience kidogo, mafundisho itasaidia taifa ya kesho ba mama. Tusikone kaliaka tu kukalanga masamaki mwe Bulaya tu. Ushakalanga samaki sasa, wewe kukiti sasa na kisi mlipata matelefone, njoo muingie sasa kana kuma TikTok kana kuma nini ba mama. Mnaweza fundisha. Neema hii inabashukia. Babiana yenu banasema bafungule TV yenye mtakuwa mnabeba kwa malalamiko yenu. Yenye mtakuwa beba kwa mashauri. Ba mama, mnataka nini? Si neema hii inakuya. Babo neza ambia ba mama yetu nini benye nakutana biko nashindwa hata kusafisha matoilette. Mtu anamaliza saa 12 iko tu ku TikTok, anashindwa kusafisha nyumba, anashindwa kujua mapasho ya Bwana nifi. Saa 12 mtu iko ku TikTok. Ba mama kama hapo baba unaweza bashauri nini? Baendelee baongezea kwa masaa 2, ikuwe saa 14, bapunguze yako masaa kidogo, bafanye.
Ya, asante. Nimeshukuru sana kwa ndugu mtangazaji. Na naomba tu akina mama niweze kushauri kidogo kulingana na swala ambalo nimeweza kuulizwa. So najua mara nyingi watu wanasema kwamba nyumba ni ya mwanamke. Na wanaosema hivyo sijawalaumu na hawajakosea, kwa sababu mara nyingi mwanamke ndiye ambaye huwa anajihusisha na masuala ya nyumba sana sana. Kwa mwanamke kuchukua muda mrefu katika mitandao ya kijamii na kusahau majukumu ya kifamilia, unakuwa hujatimiza jukumu lako kama mwanamke. Kwa ni jambo la kubadilika. Gusa mitandao lakini yasikufanye kichaa kiasi cha kusahau masuala ya familia, kwa sababu usafi wa nyumba ndio utakaowakaribisha, utakaowapatia moyo hata wageni kuja, na baraka zitamiminika ndani ya nyumba. Nadhani ni hilo tu ambalo naweza nikagusia kwa sasa.
Niko na swali lingine, ni swali nataka kuswalike. Unasema unachunga mke mwema utampata, sawa, tunafurahi hiyo kitu. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni mfanya mavideo manini. Kama inatokea naigiza filamu na mke ndole mke sasa mwenyewe uliona ndo mke mwema Mungu alikupatia. Naigiza filamu seni, tunacheza sini, tunafanya sini kama mimi ndo bwana na yeye kama bibi. Ikibidi mudushe tunanawa, tunaigiza sini ionekane kabisa ni sini. Unaweza ukafurahia hiyo kitu, unaweza ukanipongeza ama unaweza ukaninyamazisha.
Ya, asante. Kwanza kabisa siamini kama mke aliyechaguliwa, aliyewekwa rasmi na Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu kwamba wewe unaweza ukaenda naye bafuni, na maana huyo sio wangu, ni wa mwingine, aidha ni wako, kwa sababu wa kwenda naye bafuni ni mimi peke yangu, maana ni mwili wangu, sio mwili wako. Kucheza comedy, kucheza film sio kosa, sio dhambi, na depend unacheza nini ama unaongea nini na unafanya nini katika kucheza yako. Lakini ikifika hatua unaenda na mtu bafuni kuoga kwa sababu ni sanaa, ni comedy, hapo mnakuwa mnapitisha mipaka, mnaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yaani tunaweza cheza bibi na bwana, tuko kitandani tunajifunika shuka moya, rape moya, ile haina shida, ile unakubaliana na hiyo.
Hiyo ni shida pia. Yeah. Mfano, si ni sanaa, si tunaongea, si tunafanya comedy pia. Kwanza ukiangalia kuhoji kwako ni kuhoji kwa comedy. Hii ni comedy, kwa ukifanya hivi na mwanamke inakuwa sio shida. Lakini masuala ya kwenda chumbani, kufanya nini, kufanya nini, hapana. Hayo hapana.
Yaani wadada zetu mnasikia hiyo kitu? Mko mnajisahau. Sikia, mnajisahau. Unakutana ndio tuko tunacheza sijui nini, tunafanya hivi, unajisahau nafasi yako ama nafasi ya mume wako, unajisahau. Badada tubadilike, bashatupatia majina. Oh, badada Bulaya bashaka kwa hivi. Oh, sio badada Bulaya, sio hivi, mpaka watu wanaanza kuwaogopa. Mpaka nikasema ni bora kuoa basi tukamate malaika wa Afrika kuliko shetani wa hapa ama. Lakini wa malaika wa Afrika nao wanapishana. Nikukamata tu shetani wa hapa hapa baba. Ya, kuna sababu ilitumaga mimi nasema hivyo. Niligusia aka kaswali na kaswalika juu ya nini? Ni mashauri badada. Tuko tunaonesha kama kwa TV mashauri yote itakuwa. Dada na wewe uko na vyako, pita hapa batakupokea, utatoa mashauri. Ha? Ba divorce mko wapi? Basingomaza.
Simuko mnajikunja na ma stress humu na TV, simukuye. Mukie mufasirie TV hapa. Mshajikunja kunja tu, mnajikunja kunja tu. Eh? Si mnayala humu, si tunabayu au tubatai. Karibu TV ko hapa. Utatoa biko kuro, utafasiria watu, vitajenga watu. Unaona zamani mwenye ayachika alikuwa kanaona mwenye anachika sasa vile ndo kiwerewere ndo mwebu nyumba ile mushinda sinjo, kumbe piko vya mingi. Sasa mko mnakia kupana ile ma experience hapa itasaidia kizazi benye biko matayarisho ya ndoa. Unaona tulikosa kitu sana kwetu Afrika, palikuwa ile yenyewe balikuwa naita messe de jeunes, ilisaidia sana. Nasikia palikuwa ile kitu ulikuwa nasikia wanatangaza mafundisho ya mama, ba mama mutabakia, vilikuwa vinasaidia. Sasa hapa Bulaya vile vitu tunavikosa, haviko biko vinasababishia pia mandoa hapa kuleta ile mafarakano, maana tunakosa hiyo vitu. Sasa tutafanya wakati banafungula ma TV kama hizi, ndo fasi ya kupitisha mabipindi bakusikia basikilie pale. Kama unaona watu wanafungula hii yote, haiko tu juu Moise Chombo ndo atakuya hapa. Kila mtu uko na experience fulani hivi, nilikwambia témoignage yako inaweza kaokoa hata ndoa fulani, inaweza kaokoa hata maisha ya mtu fulani. Baba, kuna swali nao unaweza niuliza, mimi nishakuswalika.
Ndio, ninalo swali. Unaoa?
Baba nauliza kama naoa ama kama naishi na bibi, ama kuna kuishi na bibi, kuna kuoa, kuna kuolewa, kuna vyote mle ndani vinachangamana changamana. Sasa sio ya wapi unagusia.
Yes, kuoa hilo ni la kwanza. Na je, huyu uliyeoa unaishi naye kama bibi ama umeoa unapanga na mwingine ama haupangi hauowi? Wewe ni mziki na comedy tu.
Nikijibu hii atanikoseshia soko. Atanikoseshia soko. Unakutana kwa pita fasi mwenye angekupa taa yambo ase, bwana mtu ule. Badada mujilete. Si niko mujilete tu munitumie bumabarua bumanini niko. Sasa si bana yala.
Lakini pamoja na hayo haujajibu swali eh? Swali langu, je, umeoa ama hujaoa? Unaishi na mwanamke au uishi? Ndo swali tu. Hayo kama utaongezea, lakini jibu kwanza ndo unaongezea mengine.
Nilikuwa mwa hiyo mpangilio, lakini sasa vyenye vilinirudisha nyuma kidogo ni ile yenye kanisa ilipende nichangie. Na mimi sasa vile banichangie mali tena banichangie, mimi naona sasa vile ule bibi batamheshimu hai. Si tulimchangia kama Moise Chombo. Ile mali kama ulioa 7,000 6,000 balikuchangia, kila mtu anakuwa anapiga mahesabu vile vitu vraiment ndio vilinichelewesha. Vile kanisa nichangie, oh Chombo naimba mzuri, acha tukuchangie, mama kiongozi atatoa 300, masi atatoa hizi, aba huku hatutakosa mia ngapi mia ngapi, Chombo teneza hata 3,000 nini, unaona naona tafuta ngapi, na akasema hiyo hapana, kujasho yangu peke yangu. Okay, ile swali iko munjia, usiogope.
Ina maana uliwahi kuwa na ratiba ya kuoa, kanisa ikapenda kuchangia ndo ukarudi nyuma?
Ya kanisa lipende nichangie na bilato. Sasa ndakuwa sasa mimi nasimama na bibi pale na yua hii bilato kanisa ndio liniuzia. Havipendezi. Unaona? Mwisho kesho batapenda bakuzie na siraji. Maki bako na kuchangia kasema na kanisa nyoni kahama kwanza.
Lakini vipi kwa sasa una msichana ambaye unaongea naye na unapanga wakati wote unaweza kumuingiza ndani?
Piko mwenyewe niko na vizia vizia. Niko na vizia vizia kama vitakuwa vraiment. Badada mko na nirembulia. Unaweza ona neema na kuangukia wewe atuyue. Nyinyi nyote inaweza kuwa yako atuyue. Unitafute kimya kimya.
Ndiyo, tuko pande za Toronto na so far tumeweza kukualika katika mjengo wa Grand Bwisengo TV hapa London. Kuna wanawake wengi sana wa London wanaokutizama kwa muda huu. Kwa hiyo nitaomba tu uwe mkweli, ili kama yupo aamini kwamba kwa kweli Moise Chombo ananipenda. Je, yupo yeyote unayependana naye kutoka London ama ambaye unadhani kwamba London siwezi nikatoka hivi hivi tu?
Kwanza unajua hawezi penda kibombombo kisha uchukie manyoya yake. Hapana, haiwezekani. Na hawezi kamata ukoroge bui uachie wa mimba kwa mtoto wa kuzaliwa iko, haiwezekani. Nasikia. Badada nyama umbwa wanaikulaka sengari moto. Nasikia. Mujiandikishe. Bajiandikishe baba, ndakuya mutangaza.
Sana patikana tu. Ndapita hapa baba ndamtangaza.
Asante. Swali, yupo kwa muda huu ama hajakuwepo bado? Akipatikana yeyote tu nayeongea naye, yeyote tu ya yupo ama bado kabisa?
Hivi ndio nilikuwa sema nianze zunguluka kumafete. Mu makanisa, kumafete, kumabilio, maje sitakuwa nakosa. Neema inaweza pia naangukia pale.
Ya, asante sana, asante. Nimeshukuru sana umejibu swali.
Yes, mbarikiwe sana. Naitwa Moise Chombo, ukisikia mwingine fake photocopy. Baba, kwa kumalizia ungetaja tena mara tatu jina ITV.
Ewana, hii ni Grand Bwisengo TV, Grand Bwisengo TV, Grand Bwisengo TV, tukiwa na journaliste Moise Chombo kutoka Grand Bwisengo TV, nyuma kamera tukiwa na Oscar OG. Bwana, tunawakumbusha tu kwamba hii ni TV yako pendwa nchini. Usisahau kubonyeza batani nyekundu, endelea kushare na kulike video pamoja na kucomment. Leta maoni mbalimbali kwa ajili ya kuboresha chombo chetu. Asante sana kwa kwenda kutufuatilia. Mungu awe pamoja nawe.